Hiyo inakuwaje? Mambo vipi? Mambo ni gani? Ni time ya kuweza kuziokota news mbalimbali za kiburudani. And of course, moja ya taarifa ambayo inawagusa watu wengi sana kwa upande wa Afrika ni kuhusiana na mkali wa R&B, namzungumzia Chris Brown Breezy, moja ya wakali ambao wamekuwa wakifanya vizuri kila time, kila saa. Of course bana, news zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinamuonyesha mkali kwamba tayari ameshaweza kumdaka pale Marekani kutokana na makosa ambayo alishakufanya miaka 2 nyuma iliyopita, na hii inakuja mara baada ya kuweza kugombana kumchezea kichapo producer wake wa muziki, na 2 years ago imeweza kupita mpaka sasa hivi mwaka 2025. So bana, hii inakuja baada ya kuwa huko Marekani katika dimba la Old Trafford pale Manchester. So bana, ni story ambayo of course watu wengi hawajafurahishwa nayo sana, wakisema kwamba ni kama vile Marekani wana kitu ambacho wanakihitaji kwa wasanii weusi kama hawa. As you know kwamba Chris Brown ni moja ya icon ambazo zinaishi Marekani, lakini icon zake moja kwa moja zina of course reflect Africa au so bana. So hii inakuja na tengeneza picha kwa Diamond Platnumz ambaye of course moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri kinoma, na of course kukamata kwake ni kuachia ngoma kali na mashabiki wanakuwa wanaitika kinoma noma. This time around yuko kwenye ngoma na mkali anaitwa Barnaba anaitwa Salama, na huko TikTok kumeshaanza kuchafuka mapema, so mashabiki wake wanakuwa wanakihitaji kwa muda fulani, au so bana. Breezy, one among the R&B master kutoka Marekani, anashikwa na sakata hilo ambalo linazidi kumsumbua kinoma noma. So unaweza kuangusha comments yako, ni ngoma gani ambayo unakubali zaidi kutokea kwake Breezy, lakini pia ni kitu gani ambacho unakikubali zaidi kutokea kwake Chris Brown? Kwamba ni moja ya watu ambao wanafanya vizuri kinoma kwenye R&B. Kwenye comment hapo ngoma ya kwake Diamond na ya Chris Media 24.